Moving on, authorities in Namanga, Kajiado County are calling on the president to close the Namanga one-stop border post as a free movement of citizens from the town to Tanzania and back was posing a threat in the fight against the deadly COVID-19 disease. They say locals have resorted to receiving services prohibited under the new COVID-19 containment measures across the border, making the mockery of the stringent measures announced last week. Kenyans living in Namanga are still welcome on this other side of the Namanga one-stop border, Tanzania. Since the ban of public gatherings and entertainment joints, authorities are reporting a mass exodus of locals to the neighboring country for merrymaking.
Ukifunga pande hii ya Kenya mambo ya makanisa, ufunge kila kitu na bado Tanzania haijafungwa, basi wale watu wote wa pande hii wanateremkia pande ya Tanzania. Kwa hivyo bado hakuna suluhisho.
Kanisa la Namanga tuko kwenye hatari, tuko kwenye mpaka wa Namanga, Kenya na Tanzania. Na kumbuka kwamba upande ule mwingine hakuna sheria zozote zinafuatwa. Na swala la kufunga kanisa kwa mji wa Namanga ni hatari, kwa sababu kama kanisa litafungwa, washirika wetu au waumini wetu watachukua nafasi ya kutafuta mahali pengine pa kuabudia.
The action, they say, could frustrate the fight against COVID-19 in the country and now want President Uhuru Kenyatta to close the border.
Pande yetu ya Kenya tayari kuna sehemu imefungwa, na nitazungumzia tu mahali imefungwa. Hizi mabaa ya Kenya imefungwa, na wale watoto wote pamoja na watu wa Kenya wote wanaelekea kwenda Tanzania kunywa pombe, kuendelea kufanya mambo zingine huko Tanzania. Kwa hivyo kama ni kufunga mambo ya Kenya, basi Uhuru Kenyatta angejaribu basi kufunga boda kabisa.
Tumeambiwa tufunge kanisa, na tukifunga makanisa, washirika wetu wanaondoka kanisani wanakwenda makanisa ya jirani, na ukienda makanisa ya jirani kule hawajaweka sheria hizi za barakoa, kusanitize mikono. Kwa hiyo wataenda, kama ni kuendelea kuenea kwa virusi vya corona ndio itaendelea zaidi, maana watarudi, maana ni Wakenya.
The clarion call comes as the Kenya National Chamber of Commerce and Industry, KNCCI, urges the head of state to provide clear guidelines on how the government plans to avert a looming economic crisis following the imposition of new containment measures announced Friday. According to the Machakos KNCCI Chair Mutavi Kidu, the new containment measures were not clear on how the economy will recover.
Tungeomba rais afikirie tena hili jambo la lockdown. Aangalie ni sectors gani ambazo zina drive economy. Kwa sababu ukisema umefunga mambo ya bar, umefunga mambo ya mahoteli, all that supply chain system ya mahoteli na bars ni kubwa ambayo ina affect the economy.
Meanwhile, Machakos Governor Dr. Alfred Mutua has directed the County Department of Health to urgently make procurement of oxygen generators, saying all the available 460 cubic meters of oxygen had been exhausted.
I have given instructions to my minister and chief officer that we've talked to the engineers that we procure under emergency, because it's an emergency, we procure ASAP new machines. I think they need a new generator, and I think what is the other one? A compressor, and a compressor and a generator immediately.
While Bungoma Senator Moses Wetangula wants the government to launch mass testing and vaccination programs to eradicate the COVID-19 disease in the 5 counties placed under lockdown. Speaking in the Senate, Wetangula said curfews and cessation of all movement in and out of the 5 counties will do little to reverse spread of the virus.
No landlord will listen to any tenant that because of the close down you will not pay your rent. They will evict them. There are even crude landlords who will go and remove doors from dwelling houses and put on padlocks that nobody can open. We must have measures, and I want to urge the president, just as his measures may be well-founded and in good faith, but a lot more must be done.